Wakati ya Gen Z aliitwa na Kasongo, akaambiwa, "Wewe Soprano, wewe Soprano, kuja hapa, wewe Soprano kuja, hawa vijana ya Gen Z wananisumbua, wamenichora picha, wakaniweka kwa jeneza, wamenikasirisha sana, nataka unisaidie, uwateke nyara, wengine uue, wengine upige risasi." Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Nimeona juzi anaongea hata viongozi wamechaguliwa ati waheshimiwe. Wewe Soprano, hakuna mtu alikuchagua. Nyinyi mlichagua Soprano? Mnajua eh? Muko na haja na yeye? Sasa wewe Soprano unasema ati uheshimiwe, ati umechaguliwa. Umechaguliwa na nani? Wewe ni mfanyikazi wa Kasongo, wewe ni mtu ya Yesa. Sasa unajua Kasongo mambo yake ni mbaya, ati anategemea Soprano amsaidie. Sasa Soprano anaenda mkutano pale Embu, akiamuka kuongea ni fire si fire, eh? Anasema ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure, ni bonoko si bonoko, aende asiende? Ya mwisho ndio niite viongozi. Mimi Riggy G nimetangaza operation inaitwa Fagia, ya kufagia Kasongo na wasaliti na takataka na kasia ya siasa. Nikisema harambee, munasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Awirubaro, KJ, Sakaja, Soprano na Kasongo na Kasongo. Huyu kijana anaitwa KJ, si ni mjumbe hapa? Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema KJ aende, aende, aende? Huyu kijana anaitwa KJ amekosea watu ya Dagoretti. Siku Kasongo aliua Gen Z, alimwambia pongezi. Siku Kasongo alileta finance bill, akamwambia pongezi. Juzi Kasongo ameongeza mafuta, KJ anamwambia pongezi. Ni msaliti si msaliti? Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Mumeamua? Watu ya Dagoretti South, mumeamua? Sema tukiua nyoka tunaua pamoja na maya. Huyu KJ tukifukuza Kasongo waende pamoja, si ndio? Wewe KJ ulikuwa msanii, tukikufukuza uende huko kwa Sugoi ukuwe ukifanyia Kasongo mambo ya usanii, si ndio? Aende asiende? Mimi nataka kujua watu ya Dagoretti South, kama mumeamua KJ aende nyumbani, munioneshe. Harambee! Harambee! Huyu Kasongo nikimaliza, I want to assure you, huyu mtu nimemkasia, nimekaza yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego. Na nimwambie mimi next year wenzangu wakinichagua nipeperushe bendera ya urais wa Jamhuri ya Kenya, nitakimbiza Kasongo kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee!